Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji, karibu katika kipindi chetu ambacho tutakwenda kufanya mahojiano na Dr. Muchunguzi ambaye ni maarufu kabisa katika masuala mazima ya uchambuzi wa masuala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, lakini pia siasa za ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo hapa kuweza kufanya naye mahojiano hayo, na kubwa zaidi tutakwenda kuzungumza ama kuuliza ama kutaka kujua nini ambacho anatoa maoni yake juu ya kauli ya hivi majuzi tu ya aliyekuwa balozi wa Tanzania kule nchini Cuba na ukanda ule wa Caribbean, ambapo akiwakilisha Tanzania, Humphrey Polepole, ambapo alizungumza masuala mengi tu juu ya Tanzania, lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama vile mambo kwake yeye kwa upande wake binafsi hayaendi sawa. Kwa maana hiyo akatangaza amejiuzulu wadhifa huo wa kuwa balozi, lakini akitangaza pia bado yuko mwanachama Chama cha Mapinduzi. Dr. Muchunguzi atakwenda kutujibia katika hilo ama atatolea maoni yake juu ya hilo, lakini lingine ambayo tutataka tufahamu kutoka kwake maoni yake kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa ni juu ya mchakato wa kupata wagombea mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo nafasi za ubunge pamoja na udiwani na baraza la wawakilishi. Sasa hivi mchakato watu wameshachukua fomu na kurejesha, lakini kuna zile fununu fununu kwamba kuna baadhi ya watu wameshalimwa, ambapo hivi majuzi tu kupitia mkuu wake wa kitengo cha itikadi na uenezi Amos Makalla akajibia hilo akisema kwamba hizo ni tetesi tu za mitandaoni, lakini hakuna mtu ambaye amekatwa jina katika mchakato wa kuteua wagombea wa ubunge, udiwani pamoja na uwakilishi. Sasa Dr. Muchunguzi, moja kwa moja kipenga ni chako ama maiki naileta kwako na uweze kuzungumza na Watanzania. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwa swali lako. Kama ulivyosema, naitwa Mchunguzi, ni Dennis Mchunguzi jina langu, Dr. Dennis Mchunguzi, na nambari zangu za simu za kiganjani ni 0717 777 222 na 0769 888 888, 0717 777 222, 0769 888 888. Natoa namba hizi mara nyingi kwa sababu watu wananifuata inbox. Tunajadili, tunazungumza, tunajadiliana. Nchi ni yetu moja hii, na kwa hiyo maoni ya kila mtu yanakaribishwa. Kwa hiyo nakaribisha watu inbox. Hizo namba zina WhatsApp, na kwa hiyo hazina shida yoyote ile. Mambo ambayo nataka kujua, la kwanza ni barua ya Humphrey Polepole, balozi mstaafu, mbunge mstaafu na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mstaafu. Na anaweza akawa na ustaafu mwingine katika maisha yake, ila naongea ustaafu wa serikali na chama na bunge ambao ninao. Of course nafahamu kwamba Humphrey amepitia katika stage nyingine za umma, lakini katika civil society ndiko hasa alikotokea, na akawa amegain nguvu wakati wa tume ya Warioba na wakati wa mchakato wa kupata katiba ule wa kwanza wa 2011, 12, 13, 14, 15 hapo. Na baadaye akawa katibu wetu wa itikadi na uenezi wa chama, amekuwa mbunge, amekuwa balozi Malawi na balozi Cuba, na sasa amestaafu utumishi wa umma na amestaafu ubalozi, na kama ulivyosema anabaki mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Labda nianze kwa kusema hivi, tena nitakuwa very brief. Swala la barua ya Polepole tutaendelea kulijadili sana. Hatutalijadili katika discussion hii moja wala mbili wala tatu wala nne, kwa sababu barua ile imebeba maudhui ambayo sitaki kuwa mnafiki, ambayo ni mazito. Sasa preamble kwa kuanza inabidi niweke wazi. Barua nimeisoma ya Polepole, jibu ni ndio. Nimeisoma mara ngapi? Mara 7. Kwa hiyo nimeirudia mara 7.
Ili kujiridhisha kwamba make najua tu waandishi wa habari watanifuata tu na mmekuja kunifuata, lakini nishapigiwa simu na vyombo zaidi ya 9. Wote wanataka wasikie Dr. Mchunguzi ana kauli gani kuhusu barua ya Polepole. Na kwa hiyo nimeisoma mara 7. Na baada ya kuisoma, msimamo wangu ni upi? Very briefly, ni kwamba kwa ujumla wake wa barua ile, madai yaliyo ndani ya barua, na ni maoni yangu kama Dennis, kuhusu Chama cha Mapinduzi, kuhusu serikali, kwangu mimi si sahihi. Naomba nirudie. Kwangu mimi kama Dennis, kwako wewe mwingine, Instagram, Facebook, WhatsApp, ni maoni yako na yaheshimu kwa asilimia 100. Kwangu mimi kama Dennis, madai yaliyomo kwenye barua ya Mheshimiwa Balozi mstaafu kwangu mimi si sahihi. Na nitaeleza jambo moja na nitatumia muda mfupi tu, wala watu wasiwe na shida, kwamba kuna kitu tunakiita responsible government. Responsible government. Neno responsible linatokana na kitu responsibility, na responsibility ni majukumu. Now, you can go to Google, go into Google, then click what is a responsible government. Kwa sababu ametumia zaidi kitu Mheshimiwa Polepole, uwajibikaji, kwamba anaona uwajibikaji sijui umekuwaje. Na sasa a responsible government is a government that is accountable to its people, either through the legislature, which means parliament, or directly to the people themselves, or through other organs. That's what we call a responsible government. So when you want to know that your government is responsible, you need to look at its accountability to people, whether through the legislature, which is the parliament, or directly with the people, or through other organs within that particular country, nation, or state where that government works. That's what we would call a responsible government. Kwa Kiswahili, serikali inayowajibika au inayojua majukumu yake ni serikali inayowajibika kwa wananchi wake kupitia bunge au moja kwa moja kupitia wao au kupitia katika vyombo vingine vya maamuzi ya maisha yao ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni. Vyombo hivyo kwa maana ya Tanzania tunalo bunge ambalo serikali inakuwa accountable kwa wananchi kupitia bunge, lakini tunayo mabaraza ya madiwani katika halmashauri zetu za wilaya, za miji na majiji, lakini tunazo serikali za vijiji na serikali za mitaa, tunavyo vikao vya mabaraza ya kata na mambo mengine yote hayo. Hizo zote ni organs ambazo unaweza ukaona accountability ya serikali kupitia organs zile, na yenyewe ikiwa pia ni accountable katika kutekeleza majukumu yake kwa watu wale. That is a responsible government. Sasa ule uwajibikaji unakuwa ni wa nini? Uwajibikaji wa serikali unakuwa katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni jamii, eneo la pili ni uchumi, eneo la tatu ni siasa, eneo la nne ni utamaduni. Sasa kwa sababu ya muda nitaeleza very briefly, kwa sababu ni mambo tunayoyazungumza kila siku, lakini unapoulizwa na waandishi wa habari na Watanzania wanataka kujua kama wewe huyu anasema kwamba hakuna uwajibikaji Polepole. Wewe Dr. Mchunguzi unapotuambia serikali ina uwajibikaji, tupe mifano. Ndio atakachosema, give us examples ili tuone. Sasa mifano iko mamilioni ya serikali ya awamu ya sita ilivyo au inavyowajibika kwa watu wake na inavyotekeleza majukumu yake, tofauti na ilivyo kwenye ile barua kwamba ni kama serikali you know. Hapana, serikali ya awamu ya sita, na naomba tusikilizane kwa makini na usije ukasema chawa, kunguni, sijui mdude gani, mende. No, serikali ya awamu ya sita, nitaongea upande wa chama kwa sababu ameugusa na ni chama ambacho mimi ninacho kama mwanachama kwa miaka 40 mfululizo, kwa hiyo nina haki ya kukiongelea. Serikali ambayo iko madarakani na ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan alianza kuiongoza tarehe 19 mwezi Machi 2021. Nitaangalia mambo manne haraka. Nitaangalia social. Social nitaanza na vitu viwili. Nitaangalia usalama na amani na utulivu. Usalama, amani na utulivu vimekuwekwa kwa miaka yote minne, mitano. Na lingine ni muungano wetu. Muungano wetu umebaki imara katika utawala wake. Kwa hiyo hilo halina shaka wala halina matatizo. Unapokuja kwenye huduma za jamii, unaanza na miradi mkakati iliyoachwa na awamu ya tano ambayo Samia aliirithi alipoingia madarakani. Kabla ya hii mingine, tunaangalia meli ya MV Mwanza ambayo inakwisha sasa hivi kuja kutoa huduma katika Ziwa Victoria. Tunaangalia daraja la Kigongo Busisi ambalo amelizindua hivi karibuni. Tunaangalia treni ya mwendokasi inaitwa SGR ambayo inagusa siasa nani, jamii na uchumi, ambayo inakwenda vizuri sana. Tunaangalia bwawa la Mwalimu Nyerere na umeme ambao sasa unamwagika hauna hata shida yoyote. Lakini tunaangalia uwanja wa ndege wa Msalato ambao unaendelea kujengwa na kuisha. Lakini tunaangalia ahadi za awamu ya tano za barabara za mizunguko, tunasema ring road za mji wa Dodoma, zote zimekamilika. Ikulu ya Chamwino imekamilika na mji mkuu wa serikali wa Mtumba ambao ni wa serikali kutoa huduma kwa wananchi umekamilika to the state of art kwa hali ya juu sana. Tukija katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, Chama cha Mapinduzi, serikali iliyoko madarakani imetekeleza majukumu yote ambayo ilani iliyataja. Haijaacha jukumu hata moja. Yote yametekelezwa kwa 100%. Ilani ile imetekelezwa, na hii inadhihirishwa na huduma za maji, huduma za elimu, huduma za afya, lishe na mambo mengine mengi ambayo muda hautoshi kuyazungumza, ambayo ukienda unaziona physically, unaziona kwa macho. Kwa hiyo kwa upande wa jamii serikali imetekeleza hayo. Barabara zinagusa jamii, kuunganisha watu, watu kusafiri, kwenda kusalimiana, kwenda kufanya shughuli zao, ni jamii, ni social. Barabara ni social, ni economic, ni political, zinagusa kote. Serikali imehakikisha barabara karibu nyingi za lami zimetengenezwa, madaraja mengi yametengenezwa na shughuli zote zimefanyika. Sasa hivi umeme hakuna mahali hakuna, bado labda vijiji viwili vitatu, kila mahali umeme upo, na bado inaendelea na kuibua vyanzo vingine vingi vya umeme ili masuala ya kukatika umeme katika nchi yetu yaweze kuwa historia. Na hiyo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Sasa ukiwa na huduma hizo za jamii zinatekelezwa, miradi mikakati ya awamu ya tano na hii mingine, unajiuliza kwamba hii serikali ambayo inatajwa kwenye ile barua ni serikali hii au ni serikali ipi? Kwa sasa nayo yasema yameelezwa vizuri katika mkutano wa chama maalum cha Mapinduzi ule wa mwanzo na huu wa pili ya katika kota ya kwanza ya 2025. Clips zilikuweko na ni mambo ambayo ukienda vijijini utayaona, ukienda mjini ukiyaona, ukienda wilayani utayaona. Kila kinachotajwa kipo physically bara na Zanzibar. Na kwa hiyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya kazi ambayo mmeiona kwenye video clips zile, na ukienda kwenye mtandao utakuta kila kitu. Mambo yote yamefanyika. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kwamba serikali sijui na nini. Serikali iliyoko madarakani imewajibika na imewajibika kwa bunge pia. Kumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya serikali na bunge. Bunge limetunga sheria, limeleta mambo nini, serikali kazi yake imekuwa ni kutekeleza kwa wananchi. Na kwa msingi huo, mimi nabaki na preposition hiyo kwamba serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu ambayo imewasikiliza watu, ina utu ambao barua ile inataja tofauti, ina utu kwa watu wake, ina uwajibikaji kwa watu wake, inapenda watu wake na inasimamia hayo. Moja lingine ambalo limetajwa mle ndani ni haki. Haki katika nchi hii ziko kwa 100%. Kila mwenye haki yake ndani ya nchi yetu anapata haki yake. Mwenye haki ya kusoma Tanzania anasoma. Mwenye haki ya kupata bima ya afya anapata. Mwenye haki ya kuolewa anaolewa. Mwenye haki ya kuoa anaoa. Mwenye haki ya kubatizwa anabatizwa. Mwenye haki ya kuzikwa anazikwa vizuri. Mwenye haki ya kula anakula.
Mwenye haki ya kutembea saa anazozitaka anatembea. Mwenye haki ya kunywa yale maji ya Kana katika Galilaya atakunywa muda anaotaka. Haki zote zile zinapatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu wakati mwingine tunapoongea haki, watu wanafikiri haki, haki, we are talking of social, economic, political and cultural rights. Haki za kisiasa, za kijamii, za kiuchumi, za kiutamaduni. Na hizo za kisiasa nitazieleza napomaliza hii ya jamii. Nitakwenda moja kwa moja kwenye siasa, kwamba haki za kisiasa katika Tanzania zipo. Ukivunja sheria, sheria itakubana. Ukiharibu mwenyewe usilaumu mtu. Lakini serikali kwa upande wa jamii imefanya hivyo. Nadhani briefly ndio hiyo, taendelea kujadili haya mambo kadri tunavyokwenda waandishi wa habari, lakini niende kwenye siasa. Baadaye nitaongelea briefly uchumi na utamaduni na nitamaliza. Kwenye siasa niseme tu haraka kwamba tarehe 22 mwezi Aprili 2022 akiwa New York Marekani, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namtaja kwa heshima na utii na unyenyekevu mkubwa, aliwaambia waandishi wa habari wa gazeti la New York Times kwamba nitajenga demokrasia ya vyama vingi vya siasa na uchaguzi wa 2025 utakuwa huru na haki hata kama utanikosti mimi kutokuwa rais. Aliporudi tuliona kikosi cha Mkandara kazi kiliyofanya, tuliona mabadiliko ya zile sheria tatu. Sheria ya vyama vya siasa ilifanywa marekebisho, ikatungwa sheria mpya ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na ikatungwa sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi. Na utungwaji wa sheria zile na mabadiliko haikuwa habari tu ya Samia wala serikali peke yao, ni wadau wote tulishiriki katika hilo. Asasi za kiraia, mashirika ya dini, vyama vya siasa, tukakubaliana hilo kwamba ndio tunalohitaji kama minimum reform, tufanye uchaguzi. Baada ya uchaguzi tutaangalia michakato ya katiba mpya ambaye alisharidhia Mheshimiwa Rais kwamba baada ya uchaguzi huko tutakwenda kwenye katiba mpya. Sasa demokrasia ile ameijenga, uhuru wa kukusanyika ambao haukuwekwa awamu ya tano kwa vyama vya siasa wa mikutano aliruhusu, na wako ruksa kufanya watu mikutano yao, lakini uhuru unakwenda na responsibility na uwajibikaji. Ukienda kwenye jukwaa la siasa, na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, na hii wanasiasa tuelewane, ukaenda kutukana watu kwenye jukwaa la siasa, kutoa kauli za ajabu ajabu, wakati akina mama wamebeba watoto migongoni, wako kwenye mkutano pale, matusi na kadhalika, utaona kwamba ndio utasikia demokrasia haipo, sijui vitu gani nani. Sio kweli. Demokrasia ipo, haki ya kukusanyika ipo, haki ya mikutano ipo, haki ya kufanya siasa Tanzania ipo, ili mradi uendane na taratibu zinazokuwepo. Nitatoa mfano mmoja. Yuko mwanasiasa namtaja kwa jina, anaitwa John Heche. John Heche ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Heche anafanya siasa, lakini hata siku moja uweze ukuta Heche amepambana na polisi. Kwa nini? Kwa sababu Heche katika mambo kama Msabato nafikiri, ambayo mdomo wake uwaga hauna ni matusi. John Heche hatukani. Ataongea tu, ni mkali, ataongea hii serikali sijui hawajafanya hiki, lakini matusi kwenye mdomo wa Heche huwezi kuyasikia kwamba John Heche katukana mtu. Yuko Chadema. Sasa mimi najiuliza kwa nini wanasiasa wengine wasiwe kama John Heche. Hatukani, huwezi kusikia matusi yule, ni Msabato, ni Mkristo yule, hawezi kutukana. Ata challenge ni mkali, ataongea, lakini hawezi kutukana. Na kwa hiyo ni muhimu watu wengine wakaiga hivyo na wasifanye nini? Wasitukane kwenye nani. Sasa ukitukana ukaingia mikononi mwa polisi, ukaingia mikononi mwa vyombo vya dola kwenye majukwaa, au ukaongea mambo ambayo hayapo, ambayo huna uhakika nayo, unaanza kusema demokrasia imekanyagwa, demokrasia sijui imefanywa nini. Hapana. Kuruhusiwa kwa vyama vingi vya siasa si kwenda kuwa na matusi kwenye mikutano ya hadhara na kuongea mambo mtu ambayo huna uhakika nayo, mambo ya kuchonga, mambo ya kutunga. Kwa hiyo siasa safi zipo. Uwanja aliruhusu Samia na serikali vilivyokuwa vimefungwa nini, na kila kitu kinakwenda vizuri kwenye upande wa siasa. Twende kwenye uchumi. Uchumi ni mzuri. Ni mzuri, serikali inapambana kama zinavyopambana serikali nyingine duniani, lakini tumekuwa vizuri kiuchumi katika miaka mitano ya uongozi wa awamu ya sita, na hiyo imejionyesha katika zile clips kwenye mikutano mikuu ya maalum ya Chama cha Mapinduzi. Na Tunaposema uchumi ni nini? Uchumi ni reli, uchumi ni barabara, uchumi ni gesi, uchumi ni umeme, uchumi ni kilimo chetu ambacho ndicho backbone ya uchumi wetu. Budget zimetoka kwenye bilioni 200 mia ngapi kwenda mpaka trilioni 1 za kilimo. Tuna export mchele sasa mpaka soko la Ulaya. Tumeform export negotiations na nchi nyingi za Asia, kunde na mazao mengine tunapeleka. Na kama mlisikiza hotuba ya Waziri Bashe siku tunazindua kiwanda cha mbolea kule Nala Dodoma, nilipata bahati ya kushiriki na waziri wa Burundi na Rais Samia, alieleza vizuri namna gani serikali imewahudumia wananchi na wakulima. Na Abdulmajid Musa Nsekela ambaye ni mwenyekiti wa kamisheni ya ushirika Tanzania na ni CEO na MD wa benki ya CRDB alieleza vizuri na yeye kwa namna gani wakulima wanakuwa uplifted katika kuja kuleta uchumi uliokuwa mkubwa na serikali. Na kwa hiyo serikali hii imewabeba wakulima kuliko wakati wowote ule, wakulima wa Tanzania kuliko wakati wowote ule. Hii ambayo barua ile inasema oh, serikali imewabeba. Hilo liko wazi, twende kwa wakulima, tuache porojo za mjini, tukawahoji, tukawaulize. Serikali imewabeba kwa kiasi cha 100%. Wakulima wetu wanafanya vizuri, na ndio backbone ya uchumi. Wavuvi wanafanya vizuri, wachimbaji wadogo wanafanya vizuri na kadhalika, na mengine mengi ambayo siwezi kuongea kwa sababu ya muda. Lakini kitu kimoja ambacho ni cha mwisho niseme kwenye uchumi ni kwamba kuna kitu kinaitwa diplomasia ya uchumi, economic diplomacy. Alipoingia madarakani Samia, diplomasia yetu na nchi nyingi ilikuwa imekufa. Sio kwamba ilikuwa imesuasua, kujizima data utasema ilikuwa imeregarega, it was dead. Akaifufua. Na diplomasia ya uchumi inagusa mambo mangapi? Inagusa export. Sasa hivi tuna export vizuri, inagusa imports, tuna import bila shida, inagusa international trade, biashara zinafanyika bila shida, inagusa tourism. Juzi award au award za utalii za kidunia za kimataifa, Tanzania tumeibuka washindi wakubwa sana kwenye utalii. Tumepata the best awards Afrika na duniani. Utalii wetu huu ni the best in the world. Ni part ya economic diplomacy, lakini ni also making your country known globally. Tunaita marketing your country. Tanzania inajulikana vizuri sasa dunia nzima. Ndio inakuja mambo ya consular services, immigration na kadhalika. Na kwa maana hiyo diplomasia yetu ya uchumi imekuwa one of the best katika awamu ya sita toka ameingia Samia madarakani, na yote hiyo inatubeba kiuchumi. Tuna export, tuna import, tuna international trade, tuna tourism, tuna foreign direct investments. Ni part ya economic diplomacy. Wawekezaji wameongezeka, na wanapoongezeka ajira zinaongezeka, zikiongezeka na kadhalika. Lakini eneo moja la mwisho kwenye uchumi ni mapato yanayokusanywa na TRA. Yametriple na kutriple. Tuna fedha nyingi, TRA inafanya kazi kubwa katika kupata fedha za kuweza kukamilisha bajeti ya nchi. Hilo ni eneo la tatu. Eneo la mwisho ni la utamaduni na michezo. Awamu ya sita imebeba utamaduni kuliko awamu nyingine yote. Wasanii wote wana heshima kubwa katika awamu hii, wanafanya kazi zao vizuri. Shughuli zote za utamaduni, shughuli za kimila, machifu wetu, makwini wetu wanafanya vizuri, lakini shughuli zote za michezo, volleyball, basketball, netball, football, riadha, ngumi, swimming na michezo mingine siwezi kuitaja yote. Serikali imeibeba kwa asilimia kubwa na inafanya vizuri sana, na wachezaji wenyewe wa michezo hiyo wanaweza kuwa mashahidi wa kuona ni kwa namna gani serikali imeendelea kuwa support katika eneo hilo. Wasanii wanaweza kuzungumza ni kwa namna gani serikali imewabeba na kuwa support katika eneo hilo, na wengine wote wanaohusika na utamaduni. Kwa muktadha huo niseme kwamba nimeyaeleza haya kwa kirefu kidogo kwa sababu nitaulizwa kwamba wewe ukubaliani na ile barua kwa sababu gani. Hiyo ni mifano michache. Ukinipa nafasi tunaweza tukaongea masaa 24 72 bado nikaendelea kuongea na mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Dakika mbili kwenye chama, Maka amekigusia kabla hatujamaliza. Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, ni chama kikuu na ni chama ambacho toka kimeanzishwa tarehe 5 mwezi wa pili 2077 kimeendelea kusimamia serikali. CCM amegusia uchaguzi katika barua yake. Hatuna shida na uchaguzi ndani ya chama chetu kwa mwaka 2025. Hatuna shida. Tumefuata katiba yetu, tumefuata kanuni zetu, Za Chama cha Mapinduzi kama zilivyo, na hatujapata complaint kwamba kuna mahali tumekiuka. Na kwa msingi huo Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kina msemaji wake Amos Makalla, lakini mimi kwa miaka 40 kama mwanachama ninapata mandate ya kukizungumzia Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ukiniambia huna mandate daktari, nikwambia una miaka mingapi kama mwanachama, utakaa kimya. Kwa hiyo mimi na 40 years, na kwa hiyo naweza ukiongelea Chama cha Mapinduzi miaka 40 ni mingi. After all kinazaliwa nilikuwa katibu wa vijana wa UVCCM na nilikuwa kaimu katibu wa vijana wa wilaya nikiwa mwanafunzi. Wakati huo tayari nilikuwa kiongozi ndani ya chama hiki na nina miaka 40 mfululizo kama mwanachama. Na kwa hiyo hakuna anayeweza kaniambia mbona unaiongelea CCM. Chama chetu hakina matatizo kwenye chaguzi. Na uliuliza mwandishi wa habari kwamba katika uchaguzi kwa mfano hizi zinazoendelea kumekuwa sijui na waliokatwa, ndio swali ulioniuliza kama sitakosea. Ameeleza vizuri Amos Makalla mchakato wa mwanzo wa majina haya yanayotoka wilaya na mkoa wanapelekwa wote kwenye vikao vya juu vya maamuzi. Hakuna anayekatwa. Hii habari yakakatwa mtu haipo. Naongea kama mwanachama wa chama hiki. Yatakaporudi yale majina ndipo watakuja sasa kupiga kura za nini? Za maoni, si ndio? Ambapo pale watapigia majina yale yatakayokuwa yamependekezwa na vikao vya juu vya maamuzi. Itarudi tena kwenye vile vikao. Bado tena vikao vitakuwa na nafasi ya kukubaliana na upigaji kura ule, au unaweza ukaja ukiwa wa kwanza, lakini wakasema hapana, sisi tunamchukua huyu kwa sababu kuna sababu nyingi sana zinazoendana na hilo. Na demokrasia ile ya kuchagua kwenye kura za maoni tumeipanua sasa. Watu sio wachache tena, watu wamekuwa wengi kabisa. Tumetoa wigo mpana zaidi kwa watu kushiriki katika maamuzi ya kuchagua watu kwenye kura za maoni kama chama. Sasa hiyo ni demokrasia iliyokuwa. Kwa hiyo katika uchaguzi wa 2025 upatikanaji wa mwenyekiti wa mgombea urais wa jamhuri kupitia CCM na makamu wa rais umepatikana kihalali kupitia vikao halali vilivyoketi Dodoma na kumpitisha kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama chetu. Na hawa wa sasa ambao ni wabunge na madiwani tunawapata kupitia Chama cha Mapinduzi katika kanuni na taratibu za chama chetu, ambapo hakuna palipovunjwa wala palipokosewa popote pale. Na kwa hiyo mchakato wa uchaguzi naweza kusema ndani ya CCM 2025 unakwenda vizuri, uko vizuri na utaisha vizuri kwa mujibu wa historia yetu na taratibu yetu na rekodi zetu kama Chama cha Mapinduzi. Na hakuna haja ya kusema kwamba yakatoka huku yakaenda huku. No. Tuko vizuri kama chama na kila kitu kinakwenda vizuri na kila kitu kitakwenda vizuri na matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Watakaoshinda watashinda, watapita kugombea, na ambao hawatapitishwa majina yao watasubiri tena nafasi nyingine itakuweko 2030, wakiikosa 2035, wakiikosa 2040, 45 watakuwa wanaangalia, wanaona kama bado wanaweza kwenda hivyo mpaka hata 50, basi hivyo mpaka 60 bado. Kwa sababu kama una miaka 20 leo na miaka 18 unagombea, ni miaka tu 30 40 utakuwa bado ni kijana tu mwaka 2060. Maana ikitajwa mtu anaona huko kote, hapana. Kuna mtu atashindwa mwaka huu lakini 2060 atakuwa mbunge. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, lakini mchakato ni mzuri na unakwenda vizuri. Na kwa hiyo mwandishi wa habari, ulichoniuliza ni hicho. Kama una swali lingine la kuongeza hapo, lakini this is what I see mimi kama mimi, na naongea yale ambayo nayaona, nayashuhudia, na sitaki kuongea mambo ambayo hayana basis. Basis zangu ni hizo kama nilivyosema. Ukitaka tuongee hata masaa 72, masaa 100, Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kazi waliofanya katika miaka hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni nyingi, na anaendelea kumpongeza na kumshukuru na serikali nzima na bunge ambalo limemaliza muda wake na waheshimiwa mawaziri na serikali nzima, halmashauri za wilaya, halmashauri za vijiji, halmashauri za serikali za mitaa, mabaraza ya kata, wote nawashukuru, na wananchi kwa ujumla, ambao sisi tumekuwa ndio tunashirikiana na vyombo hivyo na uongozi huo katika kujiletea maendeleo yetu ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi na kiutamaduni. Tafsiri ya barua ya Polepole nini? Mimi nimetoa sikutafsiri, nimetoa maoni yangu ya barua ile. Yani what are my views with regard to that particular letter nilivyoisoma, au sio? Na nimeikataa kwamba serikali inafanya kazi vizuri, Na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi vizuri. Hatuna shida Tanzania na uwajibikaji wa serikali, wala hatuna shida na uwajibikaji wa Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo kwa raia wake. Hatuna tatizo hilo. Ndio ilikuwa preamble yangu na nikasema ni maoni yangu. Sasa tafsiri ya ile barua nadhani anaijua yeye mwenyewe mwandikaji, ndugu Humphrey Polepole. Yeye huenda akaja na tafsiri tofauti, na akija na tafsiri labda itatusaidia zaidi kujua kwamba hasa issue ni nini. Lakini issue alizozieleza kwa maana ya barua ile ndio sisi tunazozijibu kwamba hizo issue unazotuletea sisi tunavyoona mtazamo wetu sisi ni huu. Mimi nafikiri ni mtazamo wake, ni thinking yake, ni falsafa yake, ni maoni yake, na kwa hiyo ameona atueleze maoni yake na ameyaeleza na tumeyapokea na wote tunayaangalia na wote tunayajadili, na kama inavyokugonga kichwa kwamba tafsiri ni nini, ndivyo inavyogonga vichwa vya Watanzania wengi. Kila mtu anapiga simu, daktari, habari nzuri, tafsiri ya hii barua ni nini? Kwa hiyo sio wa kwanza wewe kuuliza swali hilo, na kadiri siku zinavyokwenda basi tutajadiliana na sisi na kadhalika, na labda anaweza akaja pia akazungumza Humphrey, sijui kuelezea zaidi barua yake, lakini ni barua ambayo nadhani ameiandika kwa umakini zaidi. Unajua ni mtu makini yeye mwenyewe, Polepole si mtu, ni mtu makini, na kwa hiyo ameamua kuandika hivyo kwa alivyoandika. Lakini msimamo wa kwangu mimi ni ule ule kwamba tuna serikali inayowajibika kwa watu wake na tuna Chama cha Mapinduzi kinachofanya kazi yake vizuri, kinachoendesha chaguzi zake vizuri na kinachowajibika kwa wanachama wake na kwa Watanzania, na there is no problem with regard to that.
Kwa ukosoaji kwa baadhi ya watu katika serikali zetu hizi, si serikali hii, tangu huko nyuma. Lakini unadhani wengine ambao wana nguvu ya kuweza kupeleka malalamiko yao ndani ya chama hawafanyi hivyo? Tumeshuhudia juzi kati hapa mbunge Gwajima naye aliambiwa hivyo apeleke katika vikao vya chama, na leo hii anatokeza pia Polepole. Kwa nini hawafanyi hivyo, Dokta?
Nashukuru Chama cha Mapinduzi ambacho kama nilivyosema mimi ni mwanachama wake kwa miaka 40 plus, ni chama kizuri sana. Ni chama ambacho tuko wazi kwa mwanachama wetu na asiyekuwa mwanachama wetu pia, kwa sababu chama chetu ndio kinasimamia serikali iliyoko madarakani. Na kwa msingi huo, hata kama si mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunamkaribisha anapokuwa na madukuduku yake na kutokuridhika kwake na malalamiko yake, basi ayalete kwenye organs zetu za chama, watampokea hata kama sio mwanachama wa CCM. Kama organ ya chama ya shina au ya tawi au wilaya au mkoa au jumuiya itaona hilo haiwezi kulihendo, basi tunavyo vikao vyetu vikuu, tunayo kamati kuu, tunayo halmashauri kuu na tunao mkutano mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, watadili na hilo. Kwa hiyo tunakaribisha hata asiyekuwa mwanachama, kama ana maoni, ana dukuduku, ana mambo haridhiki, ayalete tuyajadili. Sasa kwa upande wa swali lako ambalo umeongea habari ya, umemtaja nani, Gwajima na Polepole, ni wanachama wetu wa CCM na taratibu hizo wanazijua kwa sababu ni waandamizi hawa, wamekuwa ni wabunge, kwamba kama kuna mambo kama hayo, kwa sababu kama yana maslahi mapana, unaona wewe mlalamikaji au mwenye dukuduku ya nchi, basi unapeleka kwenye vikao. Vikao kama havikukusikiliza, havikuchukua hatua, havikufanya nini, basi unaweza ukasema vikao vyote hivi nilikwenda labda havikunisikiliza, basi ndio naamua kusema ninayoyasema. Kwa hiyo taratibu zile ziko wazi ndani ya chama chetu, ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa mwanachama kuja na maoni yake na akafuata taratibu ndani ya vikao vyetu vya chama, na watamsikiliza. Na kwa taarifa yako, ni wengi wanaoleta haya malalamiko, manunguniko na nini. Wako watu wengi tu wanaokuja ndani ya chama, haridhiki na hili, haridhiki sijui na mwenyekiti wake huko kwenye tawi, sijui kwenye nini na nini, yako mengi, au sio? Na chama kinashughulika nayo na kinatekeleza na kinafanya kazi yake. Kwa hiyo unaniuliza kwamba kwa nini hawa hawakwenda huko, hizo sababu wanazijua wao wenyewe.
Kwa nini hawakwenda huko? Sababu wanazijua wao, lakini wanaelewa kabisa kwamba chama chao ambacho ni chama changu, Chama cha Mapinduzi, kiko milango iko wazi, madirisha yako wazi, siku saa na saa yoyote, masaa 24 kwa mwanachama yeyote, kama kuna jambo lolote ambalo anaona anahitaji ufafanuzi zaidi, haridhiki nalo ndani ya chama au whatever, kupeleka. Atapeleka kwa maandishi, atapeleka kwa mdomo, atapeleka, watampokea na ataeleza, na mamlaka zile za tawi, shina, wilaya, jumuiya, mkoa, taifa watachukua hatua na watafuatilia hilo jambo na litatafutiwa jawabu lake. Kwa hiyo the doors are open, milango iko wazi, madirisha yako wazi kwa wanachama wetu yeyote ambaye kuna jambo ambalo anaona haridhiki nalo, anafahamu taratibu zipo, tunazo taratibu zetu ndani ya chama za namna ya kufikisha hilo na likashughulikiwa na organ yoyote, kama ni ya shina, ni ya tawi, ni ya wilaya, ni ya mkoa, ni ya taifa, na tatizo lake likawa limekuwa solved. Kwa hiyo hawakwenda wao, ni sababu zao wenyewe, wanazifahamu wenyewe, na nitakuomba siku ukiwapata uwaulize wao kwamba hivi mlienda kwenye hizo organ za kwenu, na kama hamkwenda kwa nini? Naamini watakupa majibu walionayo wao ambayo mimi Dennis siwezi kukupa.